Tunashukuru Mwenyezi Mungu sana.
Ogone Nyasaye erokamano.
For he is a good God
Sababu ni Mungu mwema
and he has made us to have the day today before him.
na amefanya tukuwe na siku na siku kabla yeye.
He is a wonderful God.
Ni Mungu mwema ndani yetu.
I'm here to testify
Entiere kae mondo otim neno
for his glory.
nikech ng'wono mar Nyasaye.
In my calling, I've been suffering a lot.
Kwa wito wake ameshinda akiteseka.
And I've been suffering due to truth of God.
Na ameshinda akiteseka ni kwa sababu ya ukweli katika Mungu.
And out of the truth, I've raised people and they're running away from me.
Katika kuteseka kwake ni kwamba ameshinda akisaidia watu.
And it reaches a point whereby now I was alone, just with the church members only.
Na ilifika wakati ambapo alikuwa peke yake na kanisa.
And out of the truth of God, even some of my siblings has run away from me.
Na kwa sababu ya ukweli kwa Mungu, na hata mandugu zake wamemkimbilia.
Even though the relationship is there, we are not quarreling, but they are distance from me.
Na hata hivyo, hata kama bado wako pamoja hawagombani, lakini wako mbali na yeye.
Out of truth of Jesus Christ.
Ni kwa sababu ya ukweli ya Mwenyezi Mungu.
And Jesus said that we tie the truth as a belt, waist belt.
Na Mungu akasema ya kwamba tufunge ukweli kama mshipi.
And he said that is the way, the truth and life.
Na akasema ya kwamba yeye ndiye njia, ukweli na uhai.
And my father, before his death, one time he called me home and he spoken to me about the truth of God.
Na baba yake kabla ya kifo yake akawa amemuita ili wakaweze kupiga gumzo na yeye.
And he told me that, my son, I've seen my God is ready to walk with you.
Na akamwambia ya kwamba kijana yangu, nimeona Mungu ako tayari kutembea na wewe.
But I want to give you the secret of serving God and abiding in him is truth.
Na akamwambia wacha nikufunulie kutembea na Mungu na kusema ukweli liko haji.
Don't let truth remain at home.
Na usiwache ukweli ukaweze kubaki nyumbani.
Walk with the truth of God, because it's light wherever you shall be.
Tembea na ukweli wa Mungu sababu ndio mwangaza unapoenda na popote ulipo.
And people will run away from you,
Na watu watakimbia na wakutoroke.
but you will remain with Jesus Christ.
Na utashinda ukabaki na Yesu Kristo.
They will see you odd one out,
Na watakuona ukiwa ni tofauti.
but the goodness that Jesus Christ will be with you.
Na kile mazuri ambayo Yesu ako nayo litabaki na wewe.
And when Jesus is with you,
Na wakati Yesu yuko na wewe, na uko imara katika wokovu wako.
then you are safe in your salvation. Why am I giving this testimony?
Ni kwa sababu gani anatumia hii ushuhuda?
I've not been wounded spiritually
Hajaumia kwa Roho Mtakatifu.
because I decided to follow to the latter what I was told by my father.
Sababu amefanya kufuata kile ambacho aliambiwa na babake.
But because my dad had walked with the Christ for years,
Na babake ametembea na Yesu Kristo kwa miaka.
from youthhood to the whole age.
Wakati alipokuwa mwanarika mpaka akiwa mzee.
So when he was advising me, I took it serious because of the experience that I believe is in him.
Wakati alipokuwa akimfunza alisikia, sababu aliona kile ambacho alikuwa nacho.
And for that, it reaches a moment where I was at Quagmire,
Na kuna wakati ilifika ambapo alikuwa ameelewa kile alichokuwa anakwambia.
whereby many, even whom I love, ran away from me.
Na wale ambao alikuwa akiwapenda wakamtoroka.
As if I'm stinking.
Sababu kuna kitu alikuwa nacho.
As if I am stinking.
Sababu alikuwa anaonekana akiwa tofauti.
Ni kama nanuka vibaya.
Amen.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
So I decided to go and ask God that, God, what can I do?
Alienda akamuuliza Mungu kwamba ni nini naweza nikafanya.
Even those I've raised to walk with me, they're running far from me.
Na hata wale ambao walikuwa wanatembea na yeye wakamtoroka.
Tell me if you still want me to be your servant. Tell me.
Niambie kama bado unataka nikuwe mtu wako.
Send people to me to notify me or your thought on my calling.
Tumana watu kwangu ili wajijue ama ni wewe ndio umeniita.
And after that, I had to go for a long prayer because God directed me to go for long prayers.
Na baada ya hayo akaweza kuenda katika maombi marefu.
That question I asked God when I was in 14 days prayers and fasting.
Na hiyo swali alimuuliza Mungu akiwa katika siku yake ya 14 katika maombi.
And after that, God sent his servant, a prophet from Meru, Maua town,
Na baada ya hayo Mungu akatuma mjakazi wa Mungu kutoka kule sehemu ya Meru,
with the message of the kind of problem that I am in.
na kwa ujumbe ya kile shida ambacho alikuwa ndani yake.
And he told me that God knows that you've been suffering and the people keeping you to go around the mountain. They don't want you to make a move.
Na akamwambia ya kwamba Mungu anajua ya kwamba umeshinda ukiteseka na watu wanajua wakati unatembea.
But himself, he said that he is with you and he will come to establish you and to establish the church.
Na Mungu akasema ya kwamba ako na wewe na atatembea na wewe katika kila jambo.
That was very early in the morning. We had to wake up Amolo to come and make recordings. We have it in records.
Na hiyo nilikuwa ni asubuhi wakati walikuwa wanataka kumpigia simu Amolo.
Then Amolo came and I did recordings. So we have the record, we had the testimony record.
Na Amolo akakuja wakanakili zile maushuhuda.
So in between the people, after that, the people coming and giving me the same advice.
Na hata baada ya hiyo watu wameshinda wakiingia wakitoka wakimwambia kile ujumbe.
Some may call me and advise me to stick to Jesus, to abide in Jesus and to walk with him.
Wengine wanampigia simu wakamwambia kwamba kuwa na Yesu karibu na ukuwe na yeye kabisa.
So many people has been doing that, giving an advice to stick to God and to walk with God in a holistic manner.
Na watu wengi wameshinda wakamwambia akae na Mungu kila wakati, akae na Mungu kila wakati.
But now there's something that moved me now to give this testimony again.
Na kuna jambo ambalo likafanya ili akaweze kutoa hii ushuhuda tena.
There was a prophetess that came to Mamre one time when we were at Mamre.
Kuna mhubiri ambaye alikuja akasema jambo wakiwa kule Mamre.
She's just a mother like other mothers.
Ni mama kama mama wengine.
She was passing by where I'm sitting,
Alikuwa anapita na pale alipokuwa amekaa.
but it was rainy, so there was a little flood.
Na kulikuwa kunanyesha ambapo kulikuwa na maji.
Then I raised up my head when I was reading the Bible.
Akiwa anasoma Biblia akainua kichwa.
And God made me to speak to her.
Na Mungu akafanya akaweze kupiga gumzo na yeye.
And you know what I said?
Na unajua ni nini alichomwambia?
You are going to pray, but there's a lot of mud. Why didn't you carry a chair?
Ya kwamba unaenda maombi na kuna matope, kwa nini haukubeba kiti?
There are chairs there, you can just go and take it for free.
Ya kwamba kuna viti pale unaweza ukaenda kuchukua moja bila malipo.
And she told me, servant of God, I'm okay. I just want to go to that mud.
Akaweza kumwambia ya kwamba mtumishi wa Mungu, niko sawa, nataka tu kuenda katika kile mchanga.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
So I left her that way, going that way.
Akiwa amemwacha ikaenda hivyo.
So I went with my prayers on.
Akaendelea na maombi yake.
God sent her to speak to me when she was praying.
Mungu akamtuma ili akaweze kuzungumza na yeye.
But she came and found me deep prayers.
Na amekuja akapata akiwa kwa maombi katika undani.
So she went back.
Akarudi tena.
She was sent again.
Akatumwa tena.
And she found me again in prayers.
Na akampata akiwa katika maombi kwa undani.
And when she comes on the third time, found that I already had gone.
Wakati alipokuja kwa mara ya tatu akapata kama ameenda.
So she has been coming to look for me to deliver the message.
Ameshinda akikuja kumwangalia ili akampashe ujumbe.
But she was defeated on how to get me.
Na alishindwa kwa jinsi ambavyo anafaa kumpata.
If he asked of me, she was being told that he was here and he had gone.
Wakati alimuulizia akamwambia alikuwa hapa lakini kwa sasa ameenda.
Then suddenly on the 1st of the July,
Kwa wakati huo huo katika tarehe 1 mwezi wa Julai
she came directly to where I am early in the morning at 10.
alikuja kwa pahali alipokuwa.
And I heard somebody walking there, as if rushing or running.
Akasikia ni kama mtu akapita kwa mwendo wa kasi.
So I had to lift my head and to check who is running.
Na akabidi akainua kichwa ili akaone ni nani anakimbia.
But she was the one running towards me.
Na yeye ndio alikuwa anakimbia kukuja kwa upande wake.
She told me, I found Today.
Akamwambia ya kwamba nimekupata kwa siku ya leo.
I do have your message, but I don't know where to deliver it.
Niko na ujumbe wako na sijui jinsi ambavyo nikupashe, na hata sijui ni wapi nikupate.
And I don't know where to get you. The day you told me about the chair, God spoken to me over you.
Na wakati uliponiongelesha kuhusu kiti, Mungu aliniambia jambo la kukuambia,
And God gave me this message to give you.
na Mungu akanipatia ili ujumbe hili nikupatie.
You can zoom it, cameraman, zoom in this if it can be read. I believe you can see if it is readable. Glory to Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So she said that God has spoken to me
Akasema ya kwamba Mungu ameongea na mimi
over you
kwa sababu yako,
because he has a word with you.
sababu ako na neno na wewe,
I know you don't know me,
anajua haunijui,
but I am a young prophetess.
na mimi ni mhubiri mdogo,
I've been going round to churches,
nimeshinda nikienda makanisani
and I only go to church where I'm sent to go.
na naenda kanisa pale ambapo nimetumwa niende,
So God sent me to you
na Mungu akanituma kwako ili nikaweze kupasha ujumbe kwako,
to deliver a message to you. Because you've been suffering from a certain spirit
sababu umeshinda ukiteseka kwa roho nyingine
who does not like the truth.
ambaye haitaki ukweli.
If they hear the truth, they turn wild and against the truth.
Wakati wamesikia ukweli wanageuka na wanakuwa wakali,
Because they don't want the truth of God to be revealed unto people.
sababu hawataki ukweli wa Mungu ili uwawekee watu.
So if you want to preach the truth, you come to meet the spirit of antagonism.
Wakati utahubiri ukweli utakutana na roho zingine ambazo hazitaki ukweli,
And that makes you at times to sit back and to rethink on what to do.
na hiyo inafanya wakati wako unakaa nyuma na unafikiria kile ambacho unafanya.
So you remain in a position now whereby now you cannot move the way you want to move.
Unabaki kwa kile kiwango ambacho unataka kuendelea, lakini hauwezi ukaendelea.
But God has sent you to tell you this.
Na kwamba Mungu amemtuma ili akwambie ili jambo ya kwamba hubiri ukweli, hubiri ukweli, sababu Mungu sio wa kwa upande moja,
Preach the truth. Preach the truth. Because God is not partial. And the truth is God.
ya kwamba ukweli ni Mungu.
God wants you to preach the truth only.
Mungu anataka uhubiri ukweli peke yake,
But not sweet words that make people laugh.
na kwamba sio maneno matamu yanayofanya watu wacheke,
That has been making people to suffer in this nation.
ya kwamba ambayo inafanya watu wateseke katika hii nchi,
The flocks of God are suffering because they are missing the truth.
ya kwamba watu wa Mungu wanateseka kwa sababu hawataki ukweli,
But God wants you to preach only the truth.
ya kwamba Mungu anataka hubiri ukweli peke yake, ya kwamba sio maneno matamu peke yake.
But not the sweet words that if you teach, people will laugh.
Na wakati utafunza watu watacheka
And then they go back with their burdens.
na watarudi na mizigo zao.
Then I told her that, please, can you put it on a paper?
Na akamwambia ya kwamba si uiweke katika andiko.
I have many papers here with me and a pen. Can you put it down for me?
Niko na makaratasi mengi hapa na kalamu, si uiandike pahali.
Then she wrote this.
Na akaandika.
Glory to the Lord of Almighty.
Utukufu kwa Mungu.
You may stand with the truth.
Unaweza ukasimama na ukweli, unaweza ukafunza ukweli.
You may teach the truth. Preach of the truth, of the true salvation.
Omba kwa uokovu wa ukweli.
Preach of the true salvation
Omba kwa uokovu wa ukweli ambayo inaleta maisha.
that brings life. Do not be afraid of the truth,
Usiogope kufunza ukweli
but stand in the truth.
na usimame na ukweli.
So I'm giving this revelation to us.
Anatoa hii ufunuo kwetu.
I know truth is always bitter.
Anajua ya kwamba ukweli unakuanga uchungu,
And you should know that medicine is also bitter.
na tujue ya kwamba hata na madawa zinakuanga machungu,
Even if you go for medicines, they're not that sweet, they're bitter.
na hata ukienda kwa madawa haziko tamu, ziko kali.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
Even to those who are going for herbs, herbs are bitter.
Na hata wanaokunywa madawa zinakuanga chungu.
So that's why God wants his truth to remain a truth.
Na Mungu anataka ukweli ukae kama ukweli.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
So she said, God has spoken through her tongue this way.
Na
Do not be afraid of the truth, but stand in truth,
Mungu akasema na ulimi yake ya kwamba usiogope ukweli, lakini simama na ukweli,
that you may bring glory to God's kingdom
ya kwamba unaweza ukaleta ufunuo kwa ufalme wa Bwana na kufunza kuhusu uokovu.
by preaching about salvation. Do not be afraid of the people,
Usikuwe ati umeogopa watu,
but teach and preach the truth.
na funza na ufunze ukweli.
Then I asked her her name,
Na akauliza jina lake
and she wrote here, Pamela Opar.
na akaandika ya kwamba anaitwa Pamela Opar.
This was by a 1st of July 2026 at 10:02 a.m.
Na hiyo ilikuwa Julai tarehe 1 saa 4.
So I want to say that I'm very grateful for God.
Na anataka kusema ya kwamba amefurahia Mwenyezi Mungu,
I've chosen to preach the truth,
amechukua kufunza ukweli
and I'll stick onto the truth
na atazidi kusimama kufunza ukweli
until the day of my grave.
na mpaka wakati ambapo ataenda kulazwa.
Even if Jesus will have come before my grave, I'll go to heaven.
Na hata kama Yesu atakuja kwenye kaburi lake,
Because my destination is heaven.
ya kwamba hata kikomo chake ni kule mbinguni.
So let us expect truth from my tongue,
Wacha tukazidi kutaka ukweli kutoka kwa ulimi yake,
because that is what God wants in me.
ya kwamba hiyo ndiyo kile ambacho Mungu anataka kwake,
To stand before the audience and to preach the truth.
kusimama mbele ya umati na kusema ukweli,
And nothing else but the truth.
na hakuna chochote wala tu ni ukweli.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
May God bless you with this.
Na Mungu akaweze kuwabariki na haya,
And may this be known to my friends all over the world
na ili lijulikane na marafiki zake dunia nzima,
and to the believers all over the world,
na hata waumini wote duniani mzima, ya kwamba kile ambacho Mungu anakihitaji ni ukweli,
that what God wants is the truth. So what we should teach is truth.
na kile ambacho tunapaswa kufunza ni ukweli,
And we should be preaching only truth.
na tunapaswa kufunza ukweli.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Bwana.
So I stand for the truth.
Amesimama juu ya ukweli.
So I thank God for having made me known this.
Ameshukuru Mungu kwa kumfanya kujua kile ujumbe,
Because God speaking to his people through revelations.
ya kwamba Mungu anaongea na watu wake kupitia ufunuo.
She never asked me where I came from.
Hakumuuliza pahali ambapo ametoka,
She never even asked me my names.
na hata hakuweza kumuuliza na jina lake,
But she only delivered the message that she was given.
na yeye akakuja akapeane ujumbe.
Many times when I read this message, I cry.
Wakati fulani akisoma hii ujumbe analia,
Even this morning, I read it there and I cried.
na hata asubuhi ya leo aliweza kuisoma na akalia,
Because I was told that I'll be suffering on the hands of people because of the truth.
na akaambiwa ya kwamba utateseka kwa mkono ya watu na kwa sababu ya kusema ukweli.
Out of this truth, the first prophets, the first disciples of God, Jesus Christ, they was leached to death.
Na kwa hii ukweli manabii wa Mungu walifanywa wakakufa,
Some were stoned to grave.
na wengine wakapigwa mawe wakakufa,
Some, their head were chopped off.
wengine na hata vichwa vyao vikang'olewa.
It was painful to the extent that some of the disciples had to run away and to leave, abandon the call.
Ilikuwa uchungu ambapo wafuasi wa Mungu wakaweza kukimbia na wakaenda.
It has been very painful at times. You can see somebody whose God has done something to, can running away from you.
Ilikuwa ni uchungu ambayo mtu ambaye Mungu ametenda jambo kwake anakimbia.
You know, those who have the testimony that God has done through you, God has done them well, they are running away from you.
Na hata wale waliokuwa na ushuhuda ya kwamba Mungu amewatendea wakaweza kukimbia na wakaenda.
They are running because of the truth of Jesus Christ.
Wanakimbia ni kwa sababu ya ukweli ya Mwenyezi Mungu.
But God wants us still to remain steadfast on the truth.
Na Mungu anataka tuweze tukasimame na ukweli.
So I want to say from A to Z is truth.
Anataka kusema kuanzia mwanzo hadi mwisho ya kwamba ni ukweli.
My life, I declare and decree that I shall preach the truth because God wants truth to be preached.
Na kwa maisha yake amesema na atazidi kusema ukweli, sababu ndio Mungu anahitaji.
May God bless us in the name of Jesus.
Na Mungu akaweze kuwabariki kwa jina la Yesu.